Mwanamke.
Okay, wewe mugi mwanaume. Toka hapa man, nitapiga kelele yake wewe.
Piga nduru.
Toka hapa. Nitapiga kelele ingine tena na itakuharibu fundamental.
Ngoja.
Nitapiga kelele, toka hapa.
I'm coming back.
Nitakufanyia kick tack. Wow. Kwenda huko.
Mama Teddy,
Yes, Baba Teddy.
I'm so proud of you, my wife. Hmm? Do you know what they say about successful men and their wives? Hmm?
Maneno mazuri mazuri asubuhi. Kuna nini? Ama unataka nini?
Kuna nini? Kuna nini? Kwani siwezi patia mke wangu sifa? Mama watoto wangu na First Lady of Mzalendo County.
Si hivyo. Unajua ni venye sija kusikia ukisema maneno kama hayo for a very long time.
Chema.
Habari ya Mama Teddy na habari ya Baba Teddy.
Nzuri sana Chema.
Ah, mzuri sana Chema.
Karibuni chai.
Asante.
Na leo umeitengeneza haraka?
Niko na mbio.
Chema.
Mbio za kwenda wapi?
Hakuna hata.
Yes, Mama Teddy. So I was saying, so proud of you, my wife.
And I'm also very proud of you. Actually, sijawahi imagine mtoto wa IDP kama wewe kufika this far. I am proud of you. I am very proud, Baba.
Tumetoka mbali sana.
Tumetoka mbali.
Ah, na sababu ya bidii yako, support ile umenipatia, nataka nikununulie gari.
Are you serious?
Yes.
Baba Teddy, unaenda kuninunulia gari?
Yes, nakununulia gari. Ndio ukae kama first lady.
I am grateful. I am grateful.
Baba Teddy, asante sana kwa sababu umenunulia Mama Teddy gari. Angalau sasa mimi naweza nikapelekwa sokoni. Unajua viatu vyangu vilikuwa vimeanza kuharibika.
Chema.
Asante sana.
Okay, Baba Teddy, thanks a lot. Thanks a lot.
I'm welcome. You're welcome, my sweetheart.
I am so
See you later.
Hey, I finally get to drive my own car.
Yes.
Kama mke wa waziri. Hey, the governor's wife.
Mama Teddy, congratulations.
Chema, asante na nitakupeleka sokoni. Na gari yangu mpya.
Asante.
Nikupeleke nayo sokoni, nitakupeleka vizuri sana.
Captain, kwani una kazi?
Si niko job, ama unadhani nafanya nini?
Oh, kusimama hapo ukiniangalia ni kazi.
By the way, hii ni driving license ya Mama Teddy umenituma town kurenew.
Oh, na umeambiwa hii deski yangu ndio center ya kurenew.
Mbona unapenda kuongea ongea tu? Do you know my job description? Do you know that it took more than 2 years kunitafuta mimi? They looked in every website ili wanipate penye niko. Do you know there were 4,000 contestants kwa hiyo interview yenye wali announce? And they reduced it to 2,000, wakavunja mpaka 50 and even one. Na mimi ndo nilikuwa the leader of those contestants. Na ndio maana nikachukuliwa kama driver of this county.
Who cares?
By the way, nimefunga mlango ya gari ya governor.
Unaniuliza? Na hivyo tu ndo tamwaga unga.
Oi.
Hey Teddy. Si tumekunywa tu breakfast sahi, yani bado unakula sausage.
Kwani shida iko wapi? Kukula kuna ubaya?
Ah ah, wewe unakula kula tu sana.
Kwani ni zako wewe ndio ulinunua ama unataka? Shika. Proxy nitengeze mwili bana. Uone vile raundi mambo imeanza kuwa fiti.
Hakuna kitu hapo.
Eh.
Hakuna mwili unatengeneza.
Ah, I can't wait kumaliza kampo. Chuo imeni bo.
Ati chuo imekubo.
Unasema pole pole.
Dadi atakupeleka masters.
Nani? Mimi? Nikafanya nini? Siwezi. Kishamaliza shule ndio hivyo.
Hapo sasa, hapo sasa. Hapo. Konga vizuri na wewe. Nakwambia nikupeleka hivi, nakuwa nikipeleka hivi, nikipeleka huku.
Hey Chema, umechizi?
Kwani umechapa nini mbaya?
Sio mambo ya kuchapa. Mimi sijachapana na mtu yote, si kuchapa. Mimi nimekuja tu kuambia nyinyi congratulations.
Congratulations tena.
Si ndio?
Ya nini?
Wewe hujui vile watu wanaendelea? Aki nakwambia nyumba yenu mnaendelea, vitu zinaenda mbio. Na mnaendelea na mbio ingine kama wakimbizi wale wa marathon wa Kapsabet ama Eldoret. Imagine.
Mbio.
Ngoja kwanza, ngoja, sema ngoja. Kwani umeachilia? Ni nini unajaribu kusema yenye hatuelewi? Si uongee tukuelewe.
Sitawaachilia kitu yoyote kwani unaona ni okay sawa basi wacha nielezee nyinyi. Mama yenu, mama yako, mama yenu sasa amenunua motogari.
Yangu.
Hapana, si yake. Si amenunua, anunue yake, alafu sasa ikue tena akuja aninunulie mimi fees ya kuendanga sokoni kununua mboga, kununua maziwa ya kutengeneza mursik. Nakwambia nimefurahi, sijawahi kufurahi hivi maisha yangu yote. Niko tu na raha. Sasa nitakuwa nikipeleka front gear, nipeleke tena reverse gear, nipeleke tena side gear. Na gari inakuanga na kia ngapi sote?
Hiyo ndoto yako pia nayo ni refu sana. Badala ungoje usiku wote unaotaje mchana. Ati wewe ununuliwe gari na mimi sina gari.
Ndio. Si ndio, sio mimi ndio nimesema, ni mama yako ndio ame. Sio ni wacha kunisikililia wivu.
Kuna kitu mbaya na akili yako wewe.
Si ni mama yako ndio amesema, si mimi. Unaona ni kama ni mchezo.
Ngoja nikaconfirm hiyo story kwanza.
Hapana, tena usiende kuambia mama ya kwamba ni mimi nimekuambia.
Alice, unafanya nini hapa? Unajua gavana ako ndani.
Wewe nimekwambia wacha wasiwasi. Si ni ofisi ya umma. Kwani atafanya nini?
Okay. Unajua naweza nifuta kazi.
Akufute kazi, si uko na kazi? Hebu wacha nikwambie, nimeleta stock mpya na vitu sinikali. Brazilian na human hair. And by the way, pesa yangu ya the last stock uko nayo?
Pesa zako ziko hapa. Ndio hiyo.
Driving license. Kwani unataka kuniambia Violet ameenda driving school?
Wacha driving school. Ananunuliwa gari.
Na pesa ya kina nani? Mi najua tu hiyo ni pesa ya watu wangu, watu wa Mzalendo County. Tayari mumeanza kuiba, si ndio?
Kwa sababu nyinyi tu ndio mnaibiwa kila siku, sisi hatuko kwa hii kaunti. Ama pesa zetu haziibiwi.
Ngojeni tu.
Fanya kazi kwa bidii. Haleluya. Nina nini unakimbia niko unafukuzwa na watu wangapi?
Iko wapi mama?
Nini kwa wapi?
Si gari, dadi amekununulia gari nimeambiwa.
Hey, Teddy mtoto wangu. Si vitu mzuri mzuri zinakufurahisha. Ingekuwa shule ungefurahi hivyo.
Lakini mam, si hiyo gari iko wapi? Mimi nataka kuiona.
Chema. Ashawaambia. Huyo msichana hizi nyamaza. Angengoja mimi ndio niwaambie.
Ai mam. Basi akikununulia, mwambie asikununulie hizi gari cheap cheap ati sijui ma Probox nini. Mwambie unataka Range Rover, gari inakaa First Lady wa Mzalendo County.
Range Rover ni pesa ngapi?
Latest edition ni kitu kama 6 million peke yake.
6 million itatoka wapi?
Dadi yako na pesa. Hiyo pesa yote hii ni governor. Ai mam. Yaani hakuna gari.
Iko lakini hiyo yani ya 6 million si.
Zena, utakuja kunimwagia unga wewe.
Kukumwagia unga kivipi?
Kwa nini unaendelea kuencourage huyu mwanadada kuja hapa?
Mwanamke mgani?
Alice.
Alice ametoka ameenda.
Nakwambia you are suffering from paranoia. Uko na memory lapse. Alice ameingia hivi. Si mimi ndio nimeingia hivi. Alice is inside there.
Alice tumemalizana na ametoka ameenda.
Sikiliza Zena, unataka kunimwagia unga. You want to pour my flour, ndio?
Mimi sikumwona akiingia, ulikuwa unataka nifanye nini? Na labda ni wewe ulikuja naye kwa hiyo ofisi ukamrudisha aingie huko ndani.
How possible is that? Ni wewe ndio rafiki yake, unamwacha anaingilia huko ndani.
Rafiki ya nani?
Ndio maana hauna bwana. Yes, I said it na naweza rudia. Ndio maana hauna bwana. With this type of attitude, nani atakuangalia wewe?
Attitude yangu inaingilia wapi na Alice kuingia kwa ofisi ya gavana?
Because somebody wants to marry will not look at somebody like you. Mimi nadhani umejaza manyama, kumbe hizi ni attitude zimejaa kwa mwili. Eh? Even Pastor Ofweneke told you, he gave you an appointment akuambia uende kwa kanisa akufanyie special prayers upate riziki mtu kana kuangalia. Who looks at you? Mtu akikuangalia anaona attitude.
Captain, utanikoma.
Sitakukoma, nyamaza nimalize.
Utanikoma.
Na kuambia hii makeup yako unafunikanga ma attitude hapo ndani.
Jiangalie vile unavaa. Si kwanza ujiangalie kwanza kabla ukuje kuniongelesha. Mavazi yako ni shida, vile unakaa ni shida, sura ni shida.
Kwa hiyo ofisi ya governor tunakuja beauty contest. Tunakuja makeup artist. Tunakuja hapa nini? Whatever and whatever. Mimi nitavaa venye nataka. Do you know how handsome I am?
Hebu chukua hii driving license upeleke.
Chukui driving license, chukui sababu mtu mwenye napelekea hata hajanunuliwa gari.
Captain, ushamba tu umekujaa.
Yes.
Lazima ununuliwe gari ndio uko na driving license.
Ushamba gani? Which one comes first? Unanunuliwa gari ndio upate license ama ununua gari kwanza? Ndio maana kuna driving license.
Hebu toka hapa kwa hiyo ofisi. Toka kwa hiyo ofisi uende.
Sitoki hapa. I have to one day I'll do to you something you have never been done to by a man. Nitapiga magoti na nikuambie pole. Lakini sababu ya hii attitude yako wewe. Be very careful when you're dealing with me. I promise you.
Hebu toka kwa hiyo ofisi.
Kwenda huko.
Unataka kununulia bibi yako gari na pesa ya kina nani? Pesa ya watu wangu wa Mzalendo County.
Alice. Salimia hata Kissinger.
Wewe unajua vizuri mimi wasisalamii wezi.
Unasema nini, madam? Excuse me.
Si mnajua vile mlinifanyia?
Unaita nani mwizi? Yes, gavana. Nimefurahia kusikia unanunulia bibi gari.
Jaribu tu.
Ni ile tu sijui ni gari gani ungependa kuchukua.
Nataka tu nichukue kagari ka practical, just a simple car. Just a simple one.
Practical. Practical. Hiyo ni gari gani ama ni Probox? Unajua these small vehicles huwa sijui majina.
Hata hiyo naona ikiwa sawa. Probox ni sawa.
Unajua wewe ni governor wa Mzalendo County na uko na heshima zako. Talk about class, my friend. Eh? Tuko na gari kama Range Rover, Range Rover Sport, Land Cruiser, Prado, Land Rover. You can pick any of those. Wacha na hizi gari ndogo ndogo.
Kissinger, hiyo pesa yote itatoka wapi? Sina pesa mingi hivi.
No, pesa ni wewe. Wewe ni governor of Mzalendo County. Eh? Imagine unaheshimika hapa, si hapa peke yake, hata nje. Ingawaje deni yangu umekataa kulipa 30 million ni pesa kidogo, but you must pay me.
Roxy. Hii ni pulse ya weni? Msomaje pulse ya last week? Gari. Umesikia maneno? Gari. Hii mtaa watu watanitambua. Hata ukilenga Proxy, najua ni wivu tu. Mambo yangu imeanza kufunguka pole pole na bado inafunguka slowly by slowly.
Bahati yako gani?
Si gari yangu inakaa, kwani si bahati?
Hey,
Sasa unajichekesha nini hapo?
Mimi nakuhurumia tu. Yaani tu ni maringo ndio uko nayo.
Unanihurumia? Hiyo energy unatumia kunihurumia nayo, jihurumie mwenyewe kwa sababu wewe ndio utakuwa unabebwa na captain, ukipelekwa huku, ukiletwa huku, unapelekwa huku, unapelekwa kama mzigo. Sasa ile mimi naendesha gari yangu peke yangu.
Sasa Teddy, wacha tu nikuulize swali. Hii gari ni ya mami ama wewe?
Point of correction. Mimi ndio nitakuwa na hiyo gari. Mama ana time ya kutembea tembea na gari ovyo ovyo, anaenda wapi?
Na si ikibidi ataandikiwa driver.
Na nani? Hiyo gari mimi ndio nitakuwa nayo, na kwanza mademu atanitambua hivi.
Teddy, hizi ndio vitu wewe ufikiria. Wewe ukaa chini tu kufikiria vitu kama hizi, si ndio?
Sikufikiria. Mimi huota haswa, naota naota, lakini sasa hii dream imecome true, si gari yangu inakam.
Hakuna kitu ya maana unaniambia.
Acha kuna kitu maana nakwambia. Kwanza nikifunga hewa nikipita nayo hapa mtaani ni kutupia tu matope ama vumbi, wajuage Teddy ndio huyo mtoto wa gavana amepita.
Lakini Teddy, si ukae chini usome, ujinunulie gari badala kuringaringa hapa na gari ya dadi na mama.
Wewe kaa chini soma. Maybe hata hiyo gari wewe unasema gari utajinunulia ukiwa na 60 years. Mimi si yangu ndio inakuja.
Unataka kununulia bibi yako gari na pesa ya kina nani? Pesa ya watu wangu wa Mzalendo County.
Alice. Salimia hata Kissinger.
Wewe unajua vizuri mimi wasisalamii wezi.
Unasema nini, madam? Excuse me.
Si mnajua vile mlinifanyia?
Unaita nani mwizi?
Mliniibia kura na sasa mnakaa hapa mkipanga vile mtachukua pesa ya watu wangu mnunulie mabibi zenyu magari.
I think uko na shida ya akili. Unatusi nani mwizi?
Mimi sina shida ya akili.
You should respect me. Mimi ni mtu niko na heshima zangu.
Even you should respect me.
Yes, that is why you will never be governor of Mzalendo County as long as I'm alive.
I shall. I shall. Watch me.
Wacha nikwambie, kama ninaishi kwa hii dunia, afadhali nitumie kila pesa.
Watch me.
You will never.
We, toka nje. Mama, najua unajipenda. Najua unapenda sura yako. I am begging you in the name of peace, love and unity. Toka kwa hiyo ofisi.
Sitoki.
Sikiliza, the last person who was here and said the same same words zenye unatumia saizi ako Kenyatta ICU.
Kwa hivyo unataka kunifanyia pia mimi niende Kenyatta, si ndio?
I gave you free advice which you refused to take. Nilikuambia kama unataka kazi, kuja pale chini niulize Captain Gakoromone, kuna kazi huku juu? Ndiyo ama hapana? Na mimi nitakutuma kwa Secretary Zena. Atakunja huku. Meanwhile, I'll be looking in my books. Ukikuja huku juu Zena atakurefer back to me. Nimeangalia kwa kazi yangu. Kuna kakazi tunaweza kukupea. Kama ni kufagia choo, kufagia bafu, kuosha vyombo ama ni kulamba viatu za gavana, tumeamua tutakupea hiyo. Kama tumeamua hatukupei, I'll send you back home. Lakini tabia ya sarakasi zenye unaleta hapa kwa ofisi, peleka sarakasi domo. Hapa ni kazi inaendelea. And ukiona governor is doing very serious work, Ala.
We mara nyingi we unaniambia ati utaniandika kazi. Mimi ukiniangalia unaweza kuniandika kazi? Wewe unafaa ukue kule ushago kwangu, ukifungulia wageni wangu gate, wakiingia wakitoka. Na wewe mwizi wa kura, I'll come back.
Mama jipende.
Hebu toka niende.
Kwenda huko.
Mwanamke ni kama alirogwa na hii kiti ya gavana.
Unajua mimi hata wakati wa kampeni I told you we are dealing with a mental case na hukukubali. Unaona sasa?
Yaani unakuja namba 8 na unasema uliibiwa kura.
Sasa unashindwa nani alimuibia, ni namba 7 ama namba 4?
Unafanya nini hapo?
Napangusa meza.
Unapanguza meza na makeup?
Hapana.
Chema. Huh? Kazi yako ni kujitengeneza tengeneza hapa na meza yangu hata hujaosha vizuri. Hii ni nini?
Naosha.
Hiyo uchafu yote ni ya nini?
Sinapangusa tu saa hizi itakuwa safi. Mama Titi, nilikuwa na kitu ya maana ya kukuambia. Ninaomba kuketi chini ndio nikuelezee. Asante. Sasa Mama Titi, mimi vile nilikuwa nataka kuambia wewe ni ya kwamba mimi ningependa sana tuendelee kama familia pamoja. Tukue watu watosi. Tutakuwa watu watosi kushinda watu wote duniani. Hakuna mtu ataweza kutushikilia. Ningependa sisi tuanzishe biashara ya kuuza sungura. Nakwambia hiyo ni biashara kubwa sana. Tukichanganya biashara ya sungura na kuku na vifaranga wake. Na sasa baadaye tuongeze tena nguruwe. Mama Titi, kuna siku tutalala njaa, mimi sikutongonye. Tutaendelea, tutakuwa sawa. Unajua mama yangu amekuwa tajiri sana huko nyumbani. Kwa sababu tu ya kufanya biashara ya sungura na vifaranga. Amekuwa tajiri na kuku yangu pia alikuwa anafanya hiyo biashara. Sasa wakishikanisha yote mara mbili inaweza kushikana.
Nakusikia. Nini unavutia hivyo vyote mdomo asubuhi? Aye, nini unavutia mdomo hivyo vyote asubuhi?
Simama badala uambie dadi ache kununua gari ndogo anataka kununua bali anunue gari kubwa na hata umwambie.
Gari. Unataka Range Rover ya baba yako. Yaani baba yako ndiye amenunua. Utafute nao wasichana? Tede. Hata ukiwapata na hiyo Range Rover, utawatunza kweli?
Lakini si hata kama ya babangu si bado tu pia ni kama yangu.
Kwanza ulipata grades gani last term? Kabla niulize kuhusu gari, ulipata grades gani last term?
Sikumbuki.
Utakumbukaje? Na akili yote iko kwa Range Rover. Huwezi kumbuka? Ni saa ngapi sahii? Wenzako wako shule. Wewe uko wapi? Uko hapo unaongelea gari ya babako. Amka, enda jitayarishe uende shule. Yes, Chema, ulikuwa unasemaje?
Mama Titi, nilikuwa nataka kukupatia utoku. Utoku. Wacha nikwambie, unaona huyu Titi wakikuwa na gogo wake, hauwezi amini zile vitu wanaweza kaa chini waanze kuongea. Titi walikaa na gogo yake juzi. Sasa nikasikia Titi anaambia gogo wake ati mama anataka kununuliwa gari ingine mpya, alafu ati mama. Sasa nikasikia tena gogo yake akimwambia,
Panguza meza.
sawa Mama Titi.
Zena.
Yes, sir.
Mara ngapi nimekuambia kuhusu kuacha hiyo ofisi hivi?
I'm sorry sir, sitarudia tena. Ndio sir.
Na hiyo nini unaficha ficha hapo? Chakula.
Ndio sir.
Zena.
Yes sir.
How many meals do you take in a day? Ni saa ngapi hapo kwa saa yako?
Ni saa 5:30.
Saa 5:30.
Ndio sir.
Zena, na ile nyingine?
Hapana sir.
Kichwa mtu.
Hapana, ni weave.
Weave.
Ndio sir.
Weave zinafanya nini kwa ofisi? Yaani unageuza ofisi yangu kwanza hoteli alafu unaigeuza salon sasa, si ndio?
Hapana, nilikuwa na plan kwenda salon kesho.
Captain yuko wapi?
Yuko kule nje na deal na Alice.
Huyo Alice kwanza ananiudhi sana. Sitaki akuje hapa bila appointment, umwambie.
Okay sir.
Na hiyo chapati inakaa tamu. Utaniletea moja huko ndani, sawa?
Yes sir.
It's just like wine. You know you are not, you don't in the Bible, you don't know how it used to taste.